Pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamani sana kutoka katika mahusiano waliokuwepo kulingana na changamoto kadha wa kadha. Amani hakuna, upendo umekwisha, mateso, kudharaulika, hauoni future. So unatamani kutoka katika mahusiano lakini unajikuta unashindwa. So nimekuletea njia ambayo itakusaidia wewe kutoka katika mahusiano kama unahitaji kutoka. Naitwa Mwombeki Crispin na hii ni Mbeki TV. Kama bado hujasubscribe account yangu ya YouTube, napenda uchukue nafasi hii kuelekea YouTube ukaandika Mbeki TV na utaona pale account yangu usubscribe. Ama unaweza ukagusa link hapo ipo juu katika bio yangu, itakupeleka YouTube moja kwa moja. Kwa nini inabidi usubscribe? Kwa sababu kuna masomo mengi mengi sana ambayo utakiwi ya kupite. Jambo la kwanza unaotakiwa kulifanya ni kuweza kufikiria ama kujaribu kutafuta sababu inayokufanya umpende. Watu wengi wanaotamani kutoka katika mahusiano waliokuwepo, ukiwauliza kwa nini bado unampenda ama kwa nini unampenda, wanasema hawajui. Wanajikuta tu moyo wao bado unawapenda watu. Lakini let me tell you, huwezi kuisifia mvua kama haijakunyeshea. Huwezi kusifia utamu wa chakula kama bado hujawahi kukila. Kwa hiyo lazima kuna sababu inayokufanya umpende. Labda umeifumbia macho, hutaki kuiona kama sababu, ama labda haipo tena hiyo sababu. Kwa hiyo unaogopa kuuface ukweli. Lakini kama kweli haujui ni sababu gani, basi chukua hatua kurudi nyuma kukumbuka ni vitu gani vilikufanya ukubali kuingia naye katika mahusiano. Na utaona kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuzifahamu hizo sifa, utagundua kwamba okay, ulimpendea pesa. Okay, ulimpendea labda anafanya vizuri kwenye kitanda. Okay, ulimpendea kwa sababu alikuahidi ndoa. Okay, ulimpenda kwa sababu, kwa utakuja kugundua kuna sababu zilikufanya uingie naye katika mahusiano. Na baada ya kuingia naye katika mahusiano, kuna mambo pia yakaendelea kutokea wakati wa safari yenu ya mahusiano ambayo hayo yalizidisha chachu ya wewe kuendelea kumpenda. Ama kuna matumaini ukajiwekea baina yako wewe na yeye, yakazidi kunogesha upendo wenu. Si ndio? Yote hayo yanaweza kuwa sababu ya wewe kumpenda. Sasa baada ya kuyajua, anza kuja katika uhalisia. Je, hizo sababu bado zipo? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, fundo lile lile ulilolifunga ndio litalokusaidia kufungua. Kwa hiyo kama huwezi kuligundua fundo gani umefunga, ni ngumu kuifungua hilo fundo. Kwa hiyo sababu zilizokufanya umpende huyu mtu, kama utazijua, ndizo zitazokusaidia wewe kuweza kujua maamuzi gani uchukue au unawezaje ukamove on na maisha yako. Kwa baada ya kujua ni sababu zipi, unaweza ukashangaa hauna hata sababu ya kuendelea kumpenda, kwa sababu hizo sababu zilizokupelekea wewe umpende hazipo tena. Na wanawake wengi wamekuwa wanapenda kuishi kwa kumbukumbu. Wapo katika mahusiano kwa ajili ya kumbukumbu. Wapo katika mahusiano ambao wananyanyasika, waone upendo, tena wengine wanafukuzwa kabisa. Lakini anaamini kwamba no, mbona zamani alikuwa yuko vizuri tu. Zamani alikuwa ananipenda. Zamani alikuwa abadiliki. Zamani alikuwepo ananijali. Kwa nini kabadilika? Kwa hiyo anabakia na kumbukumbu za zamani kuamini kwamba huyu mtu ni mzuri tu. Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kila jambo lenye mwanzo lina mwisho. Pengine huu ndio mwisho wa mazuri aliyokuwa anakufanyia. Pengine huu ndio mwisho wa mahusiano yenu. Pengine huu ndio mwisho wa wewe na yeye kuwa katika hali nzuri. Kuna watu wanaishi katika mahusiano katika hali mbaya kwa muda mrefu. Watu wana miaka 3, mtu anakuambia sijawahi kufurahia mahusiano yangu. Maana yake it's over, vitu vimekwisha, lakini hautaki kuachilia vitu viende. Sasa baada ya kufahamu sababu zipi zilizokufanya wewe umpende, unaweza ukaja kugundua hizo sababu hazipo tena kwake. Kama alikuwa anakujali sana this time hakujali. Kama alikuwa anakupenda this time hakupendi. Kama alikuwa ana hela this time hakupi hela. Yaani unajikuta okay, kumbe hakuna kitu kinachofanya sasa nimpende. Ila utagundua sasa kilichobakia kwake ni mazoea. Kwa hapa kuna mazoea aina nyingi sana. Utakuja kugundua labda nimetoka naye mbali, ama tumefanya mambo mengi sana, ama nimemvumilia sana, siwezi kukubali kukata tamaa hapa katikati. Kwa hiyo utajikuta kumbe kinachonifanya nione nampenda sio ule upendo kweli nampenda, bali ni mazoea. Wengine wanaenda mbali kabisa na wivu, kuamini kwamba hapa tulipofika nimwachie mwanamke mwingine aende kufaidi, nimwachie mwanaume mwingine aende kufaidi. Kwa hiyo utakuja kugundua mazoea ndio sababu yanayofanya ubakie kuamini bado unampenda. Sasa basi, unawezaje ukadili na mazoea? Ni lazima ukumbuke ile tuseme malengo yako mama yaliyokusababisha wewe uingie katika mahusiano.
Tutarudi nyuma, nilikupaga kuna somo moja nilikufundisha kwamba njia ama mambo ya kuzingatia kabla hujaingia katika mahusiano. Kwa unarudi nyuma kuangalia ni mazingatio gani uliyachukua kabla hujaingia katika mahusiano. Kwa nini ulitaka kuingia katika mahusiano? Kwa nini ulisema upo tayari kuingia katika mahusiano? Utagundua nilisema nipo tayari kuingia katika mahusiano kwa sababu ya ndoa, ama kwa sababu ya kujenga familia, kwa sababu ya kujenga kitu kadha wa kadha wa kadha. Utagundua sababu zilizokufanya uingie katika mahusiano. Baada ya kuzigundua hizo sababu, anza kuzipa tena kipaumbele. Sema, je, zinaendelea kutokea katika mahusiano yako? Hizo sababu kwako bado zina tija ama mtu ndo mwenye tija? Kuanza kulinganisha vipaumbele vyako, sababu zako za msingi na huyo mtu. Kwa sababu unaweza ukaacha mambo ya msingi na kudili na mtu. Wakati mwingine unampenda mtu kama umbo la mtu, lakini halina malengo yoyote, umbo ambalo halijasanifiwa vyovyote, umbo ambalo halina mikakati yoyote. Kwa hiyo in order kukimbizana na mtu, hebu jaribu kukumbuka ulikuwa unataka nini katika mahusiano, ulikuwa na malengo gani, ili uanze pia kuyakimbiza ama kuyafukuzia haya malengo uliyojiwekea katika mahusiano. Sasa hivi vitu pia vitakumotivate kuona umri unaenda, kuona muda unapoteza, kuona unawezaje kuwa na baba ama mama wa namna hiyo, kuona maisha yako ni bora kuliko haya unayoyapigania sasa. Kwa hiyo hiyo pia itakufungua katika namna nyingine. Ulikuwa na malengo gani? Je, malengo yako yana msingi sana kuliko yeye, ama yeye ndo ana msingi sana kuliko malengo yako? Upo tayari kuwa na yeye na kuyazima ndoto zako ama kuzima malengo yako, ama upo tayari kumwacha yeye na kuendelea kukimbiza ndoto zako na malengo yako? Kwa hiyo utaanza kuvipa vipaumbele, kujipa vipaumbele vile yale malengo yako na mikakati yako. Sawa. Na jambo la tatu ambalo nataka ili ulijue kutoka kwako, kama mwanaume atafikia hatua ya kukwambia yupo tayari kuachana na wewe, na sio kukwambia tu, kukuonyesha dhahiri kwamba wewe ni sehemu ambayo inamsumbua sana katika maisha yake, jua huyo mwanaume tayari kishamalizana na wewe. Jua huyo mwanaume hana tena deni na wewe. Kwa hiyo ni lazima uone uhalisia vile ulivyo, kwamba huyu mwanaume kuna mambo mawili: nilazimishe kuwa naye tuwe na maisha haya haya ya kuumizana kila siku bila mabadiliko, ama niamue kuachana naye nikaumia kwa muda mfupi then nikaipata furaha yangu. Wacha nikwambie binti, hivyo ulivyo, kuna mwanaume huko alipo anaombea kupata mwanamke wa aina yako. Ikiwa wewe upo hapo sasa hivi unahangaika, upo hapo sasa hivi unateteka, upo hapo sasa hivi unanyanyasika, upo hapo sasa hivi unatamani kufa, huoni furaha, yupo mtu nje anakusubiria. Yupo mtu na hauwezi kumpata kama hujafanya maamuzi ya kumalizana na hii swala sasa. Kwa lazima ifike wakati tuione mbele yetu nzuri, ndiyo itatusaidia sisi kutumotivate kuweza kufanya maamuzi kwa mustakabali mzuri wa maisha yetu. Ukiachana na huyo mtu hauwezi kufa, bali unaenda kuanzisha safari nyingine ya kuitafuta furaha yako. Kwa lazima uone mambo katika namna kubwa kiasi. Sasa haya ni mambo matatu ambayo yatakupa muongozo wewe wa kufanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza nilikwambia, lazima ufahamu kwa nini unampenda na ulinganie hivyo vitu vilivyokufanya umpende bado vipo kwake. Jambo la pili, lazima uangalie malengo yako yalikuwa ni yapi ya kuingia katika mahusiano. Then uangalie hayo malengo na michakato ikoje kwa sasa wewe na mwenzako. Na jambo la tatu, uweze kuangalia una mustakabali gani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yatakusaidia sana kuweza kufanya maamuzi juu ya mustakabali wa maisha yako.